Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa ambayo imekuwa ikiripotiwa katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio la kuibiwa baadhi ya vielelezo katika kituo kidogo cha polisi Uchira kilichopo kata ya Kirua Vunjo Kusini, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo lilitokea asubuhi ya tarehe 27 mwezi wa 7 2022 katika kituo hicho ambacho hufanya kazi kwa masaa 12. Kituo hiki kwa sababu ya udogo wake hufanya kazi kwa masaa 12 kwa maana ya mchana tu. Ndugu wanahabari, vielelezo vilivyoibiwa ni televisheni moja ya inchi 18, king'amuzi na mafuta ya kupikia lita 5 ambavyo vilikuwa vinahusiana na kesi ya kuvunja nyumba mchana na kuiba, tukio ambalo lilitokea tarehe 22 mwezi wa 7 2022 katika eneo hilo hilo la Uchira. Mtuhumiwa aliyehusika na tukio hilo ambaye ni Dennis Ngowi alikutwa na mwenye nyumba akitoroka na vitu hivyo, ndipo alipokamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi Uchira. Mtuhumiwa huyo alikuwa nje kwa dhamana na ilikuwa anasubiri kufikishwa mahakamani tarehe 27 mwezi wa 7 2022, ndipo alipofanikiwa kuiba vielelezo hivyo kwa kutumia mwanya ambao ulitokana na askari mgambo ambaye huwa anafanya usafi katika kituo hicho kuacha mlango wazi wakati akifanya usafi. Ndugu wanahabari, wakati mtuhumiwa huyo ameiba vielelezo hivyo, kwa bahati nzuri alionekana akiwa amevibeba akiwa na pikipiki. Baadaye alikamatwa na kufikishwa mahakamani, na aliposomewa mashtaka ya kosa lake la awali la kuvunja nyumba mchana na kuiba, alikiri kosa na akahukumiwa kifungo cha miezi 2 jela na alishaanza kutumikia kifungo hicho. Ndugu wanahabari, kesi ya wizi ya vielelezo katika kituo cha polisi inaendelea ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba mtuhumiwa huyu ataendelea na kesi nyingine ya wizi ya vielelezo katika kituo cha polisi pale Uchira. Aidha, uchunguzi umekamilika uliolenga kubaini kama kulikuwa na uzembe katika mtiririko mzima wa uhifadhi wa vielelezo, uzembe wa kiutendaji au kulikuwa na njama zozote zile ili kesi ya msingi ya kuvunja nyumba mchana na kuiba iweze kuharibika. Kwa hiyo yote hayo uchunguzi ulifanyika ili kubaini hayo matatu. Maelekezo yameshatolewa, hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi na kulingana na ushahidi ambao ulikusanywa katika uchunguzi huo na si vinginevyo kama inavyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.